Hi guys, karibuni sana katika channel yangu ya Heritage Tech, na leo tutaenda kuangalia kuhusu njia tatu za kupata wateja online. Okay, kama unapata changamoto yoyote unaweza ukanicheki WhatsApp namba hii hapo. Okay. Sasa ili uweze kupata wateja, watu wengi wanauza product online. Watu wengi wanauza, kila mtu anauza nguo, watu wanauza gari, watu wanauza simu, watu wanauza gadgets mbalimbali online. Sasa ili uweze kupata wateja, kuna hizi njia mbili ambazo unaweza kuzitumia. Njia tatu. So njia ya kwanza ni cold DMs. Cold DMs. Cold DMs. Cold DMs ni moja kati ya njia ambayo unamfuata mteja direct DM kwake, unamwambia hi, habari, naitwa fulani, hi, habari, naitwa Heritage Tech, mimi ni social media manager, naweza nikamanage page yako na nikakusaidia kuongeza followers na wateja wengi katika biashara yako, na nitakuchaji 200,000, ila ukianza kupata pesa nitakuchaji 350,000 labda hivyo. So kisha unamtumia mteja DM kwake direct hivyo. Kwa kama atakuwa interested na offer yako atalipia, mtafanya kazi, au unaweza ukaanza na unafanya ile kazi bure, then akishaanza kupata matokeo ndo anakulipa. Hiyo ni njia ya kwanza. Njia ya pili ni kupitia ads, matangazo ya kulipia, sponsored ads. Hapa naongelea kwamba unakuwa unatumia haya makampuni ya kurusha matangazo. Facebook sana, njia ambayo na recommend kwa wafanyabiashara wengi ni Facebook ads. Facebook ads ni moja kati ya njia bora na njia ambayo sio gharama sana, ambayo unaweza kurusha matangazo na kupata matokeo makubwa sana. Wewe unachohitaji ni kuwa na pesa na ujuzi wa kurusha matangazo. Kama huna ujuzi, comment hapo chini neno ujuzi, kisha ni text WhatsApp, then nitakupa utaratibu wa kupata ujuzi wa kurusha matangazo. Njia ya tatu ni kupitia content creation. Njia ya tatu ni kupitia content creation. Content creation ni content kama hizi zinazotengeneza. Content kama hizi zinakupa umaarufu, unajulikana, zinakupa wateja. Kwa hiyo inabidi ujue lengo la content yako ni nini, lengo la content unayotengeneza ni nini. Ukishajua hivyo vitu vitatu, sasa unaweza ukatengeneza content na ukapata wateja. So hizo ni njia tatu za kupata wateja online. Njia ya kwanza ni kupitia cold DMs, unamfuata mtu DM kwake. Njia ya pili ni kupitia ads. Njia ya tatu ni content creation.